Niwakaribishe katika episodi ya 247. Bwana, kumbuka ni burudani safi kutoka jumba la kifalme The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Ya tunazidi kurindima vyema bila kupoteza time. Twende sambamba katika episodi 247 hii hapa inasonga mbele zaidi. Bwana, kumbuka tuliishia hapa katika episodi ya 246. Kipi kitakachofuata katika episodi ya 247? Bado shughuli ni nzito mzee baba. Binti atafanikiwa kutimiza kile alichokuwa anakihitaji kukitimiza ili aweze kurudi katika ile akademi.
इतना महंगा पड़े है।
Haise. Lakini kumbuka Ayani pia ya tumemuona kwamba usingizi hana, anawaza sana kile ambacho babake alichomwambia kwamba akae kimya, asithubutu kusema chochote kuhusu swala la yeye kumpaka sinduri binti ambaye anamuita Faltu.
परीक्षा के पास
Itakuwaje? Kumbuka ni usiku huu, binti alikuwa anatamani pakucha asubuhi na mapema afanye jambo.
हार मानने वाली हर चुनौती का सामना करूंगी।
Haya.
अपने सपने का पीछा मैं कभी ना छोड़ूंगी। फेंक लो।
Binti anasema potelea mbali, mimi sitaogopa chochote na kama sitorudi nyuma. Siwezi kuacha kukimbilia ndoto zangu eti kwa sababu ya mtu ananifuatilia. Hilo ni swala ambalo haliwezekani, ni kwamba lazima nitafanya jambo. Basi mtoto kike akaamua sasa kuanza mazoezi rasmi mzee baba. Aise, anaweka mwili wake safi kwanza mzee baba. Aise, vipi tena? Haya. Binti alitobolewa na kimwiba, lakini bado hakukata tamaa. Aliona potelea mbali. Mazoezi yaendelee kama kawaida. Anaweka mwili safi mzee baba. Narudi huku upande wa pili kwa mtaalamu ambaye anamuita Ayan. Usingizi hakuna mzee baba. Mwanaume halali usingizi.
All okay?
Anaulizwa vipi?
All okay.
Uko sawa? Anasema niko sawa,
ठीक फील नहीं हो रहा है।
lakini sijisikii poa.
Study में जाकर बैठता हूँ,
Basi acha nielekee kule kwanza chumba cha mazoezi cha kufanyia kazi, nikapumzisha akili kidogo. Wewe endelea kupumzika, nitarudi.
आ जाऊंगा।
Lakini
इतना सब होने के बाद भी फालतू का फिक्र तुम्हारे दिमाग से।
binti anasema kwamba yanapita, lakini akili yake bado inamuwaza Faltu peke yake, na sijui kwa sababu gani. Basi Jomba alichofanya alikuja kutulia zake huku, akili yake inawaza vitu vingi sana, anashindwa kukubaliana na ile hali kabisa hata kidogo.
ठीक नहीं हुआ। भले ही मैं बाबा से प्रॉमिस कर चुका हूं कि अब उसके बारे में नहीं सोचूंगा।
Anasema mwanzo nilimwahidi baba kwamba nitakaa kimya katika hili, lakini sasa ninachofikiria ni kitu gani?
चैन से बैठ जाऊं
Kwanza nawezaje kukaa kimya nikasahau hili jambo?
ना पड़ेगा,
Mbona ni mtihani sana kwa upande wangu.
लेकिन कैसे
Lakini kivipi sasa?
पता नहीं।
Nawezaje kukaa kimya katika hili jambo kivipi yani?
हमारे अलावा इस शहर में कोई है भी नहीं उसका। सर छुपाने के लिए छत भी नहीं होगी उसके पास।
Mpaka dakika hii bado haelewi chochote ni kitu gani cha kuweza kufanya.
यहां से गई होगी तो या तो उत्तरपुर गई होगी या वापस अपनी चौल। जिस फालतू को मैं जानता हूं वो अपना नाम क्लियर किए बिना सिचुएशन छोड़ के नहीं भागेगी।
Anasema ni sawa, ndio basi lazima achunguze ajue kwamba kuhusu swala la Faltu, kwamba yule jamaa amemfahamu vipi Faltu na kwa nini kafanya kitu kama kile pale. Hilo ndio swali ambalo anataka kujiuliza na kupata majibu kwa haraka. Ayani anataka kutoroka aende wapi? Ili anaruka mara ghafla, kumbe mzee naye hakuwa mbali. Akajiuliza nani huyo?
आपने मुझे बताया नहीं अयान के और आपके बीच में क्या बात हुई है।
Sasa namwambia mbona hukuniambia chochote ya kwamba Ayani na yeye mmezungumza kitu gani?
बताया तो था सबके सामने, और क्या जानना चाहती हो तुम?
मैं सच जानना चाहती हूँ।
Anasema mbona nimeshazungumza mbele ya watu wote. Sasa unataka kufahamu nini tena?
के सामने बताया।
Anasema nataka kufahamu ukweli.
Ayan ने आपको
Kile ulichokizungumza mbele ya watu wote sio kweli.
हाँ हूँ,
Mimi ni mama najua.
चेहरा देख के बता सकती हूँ।
Na nilikuwa nikimtazama Ayani baada ya kumaliza mazungumzo, nilikuwa nikimwangalia Ayani kile ambacho ulichokizungumza ni cha kweli.
होंगी, लेकिन
Nikabaini ya kwamba sio kweli.
मुझे अयु की बहुत चिंता होती है, इसीलिए मेरा सच जानना जरूरी है।
Ndio maana mimi nasema kwamba ni muhimu sana kwa upande wangu.
जानवरी, अयान का सच वही है जो मैंने सबके सामने बताया,
Anasema ukweli kuhusu Ayani ndio huo ambao nimeuzungumza.
इसलिए उसने
Hakuna ukweli mwingine wowote zaidi ya huo.
कि वो अपने बाबा के पास आया। देखो तुम ज्यादा सोचो मत और सो जाओ।
Basi hebu acha kufikiria zaidi, naomba ulale tafadhali. Mzee anabananishwa na maswali na mke wake na hajui cha kujibu ni kitu gani.
आप चाहे जो कह लें, लेकिन मेरा दिल नहीं मानता कि बात बस इतनी सी है। कुछ तो है जो आप दोनों मुझसे छुपा रहे हैं।
Mama anasema na uhakika asilimia zote ya kwamba nitakuwa nimefichwa jambo hapa, sio bure. Lazima itakuwa hivyo.
थोड़ा जल्दी लीजिएगा प्लीज। हाँ,
Don't worry sir, रात को इस रोड पे ट्रैफिक कम होता है, हम जल्दी पहुंचेंगे।
कोई बात नहीं, फिर भी आप जितना ट्राई कर सकते हैं उतना तेज चलाइए please.
यहां से राइट ले सकते हैं आप।
Okay sir.
Right छोटा दिखा रहा है।
बस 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 इधर रोक दीजिए साइड पे।
Haya, basi moja kwa moja Jomba aliwasili mpaka hapa.
फालतू की चौल तो यही है, लेकिन
Anasema hapa ndo sehemu anakoishi Faltu. Lakini sehemu gani sasa?
किस तरफ ढूंढूं?
Wakati muda huo mazoezi yanaendelea, mara ghafla Faltu anashangaa, nani huyu?
यूं अकेले ना होने की तेरी practice.
Sasa wewe peke yako mazoezi utafanyaje? Vipi tufanye mazoezi? Binti kamwambia ndio.
ये मेरी ball.
Akamwambia okay, haina shaka. Tufanye mazoezi. Ayani yuko maeneo haya. Anatafuta wapi mahali aliko Faltu. Mazoezi yanaendelea kama kawaida mzee baba. I say. Haya.
हम सारे लड़कों से ना double triple अच्छा खेलती है। फिर वो वीडियो वाले ऐसे क्यों कह रहे थे कि इसमें टैलेंट नहीं है? इससे पता चलता है कि उस वीडियो में ना 1% की भी सच्चाई नहीं है।
Sasa hawa mabwana wakawa wanapiga story, wanasema kwamba huyu binti ndio yule kwenye video, kwamba yule mama alitangaza kwamba huyu binti hana kipaji. Lakini mbona anacheza vizuri kiasi hichi? Mimi nadhani nikasema ile video itakuwa sio ya kweli bwana.
चुप रहे, ऐसी नहीं है वो।
Haiwezekani. Huyu binti hawezi kuwa hivyo. Hebu tuenzetu hivi kwanza. Sasa wananchi wanaanza kukataa kwamba binti hayuko hivyo. Binti hawezi kuwa anacheza vizuri hivi alafu mwisho wa siku aambiwe eti hajui kucheza.
भाई साहब,
Oh, mheshimiwa samani.
तो सिंह कहाँ रहती? फालतू या कहाँ रहती भाई?
Anaambia eti Faltu Singh anaishi akasema Faltu hapa haishi. Haishi? Bwana kumbuka hii ni episodi ya 247. Shughuli bado ni nzito. Ayani kati yuko hapa akaanza kusikia Vishindo vya cricket vikiendelea. Akasema cricket faltu, bila shaka atakuwa ni faltu huyo. Kaona acha akachungulie kule ni nani huyu anacheza cricket. Kumbuka na katika episode 247 Bablai. Nini kitakachofuata katika episode 248? Majibu haya hapa, twende sambamba.
विशाल को अकेडमी में लाने वाली तो कनिका आंटी थी ना?